Unapoamka asubuhi kwamba mimi nikiamka niwe hali ile ile moja, lazima kuna hali utabadilika. Kwa hiyo niwaambie wanachama wenzangu wa Dar es Salaam Young Africans, niwaambie mashabiki wote hususani kwamba hii ndio Yanga yetu, hii ndio Yanga ambaye tulikuwa tunahitaji, hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaiona kwa tulikuwa tunaitaka kwa muda mwingi. Kwa hiyo mimi naambia game ya leo kwamba ni basi mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule katoka kule katembea kilomita karibuni 850 amekuja huku kutaka point, lakini kweli kafanikiwa kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Sawa, na sisi tuko kilomita kama 10 au 15 kuja hapa, tulikuwa tuna uhakika ambao wa kushinda, lakini ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tusije tukaanza baadaye tukagusana, huyu sijui mguse nani, huyu sijui muulize nani, huyu sijui muulize swali nani, huyu sijui kocha kafanya hivi, sijui nani kafanya hivi, sijui benchi la ufundi. Baada hiyo swali silitaki na silolitaka kulihitaji kulisikia katika mitandao yote. Hii ndio Yanga yetu, Yanga mzuri. Kwanza tunashukuru sana GSM kwa kutusajili wachezaji wazuri. Umeelewa? Leo hii Tanzania Prisons kwa sababu kwamba kwanza yuko kwenye mkia, anashuka daraja, kwamba leo ndio sherehe yake ya kusherehekea kwamba kushuka daraja tayari kashaipata. Sababu unaposuluhu na Dar es Salaam Young Africans ni timu kubwa, ina maana leo ndio siku yake ambayo ya sherehe yake ya mwisho ya kwamba mimi nashuka daraja, jamani, baba jeni bye bye. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuwapongeze wachezaji wetu. Mchezaji huwezi kumkatisha moyo hata siku moja. Wachezaji wote wamepambana, umeona kabisa, umeona kila sehemu, idara zote, ile mipango ya kukosa goli, mambo mengine. Kwa hiyo ah, kwa nini yule fulani alifanya hivi? Kwa nini yule fulani alikosea? Kwa nini akapewa huyo? Ah, hiyo tuyaache, sababu hii ndio process za game. Yule alikuwa anahitaji pointi kazipata, leo anasherehekea ubingwa wa kushuka daraja na sisi tunasherehekea ubingwa wetu, sababu hata yule mwenzetu alikuwa pembezoni, simuelewi nani anaitwa nani na simfahamu jina lake lipi, sababu atacheza sijui lini, sijui nani atacheza na nani, atakapocheza hata kama game akishinda au akisuluhu, ina maana bado kuna pointi 8. Haiwezekani Yanga akafungwa mechi tatu, umeelewa? Hiyo toa kabisa, na nawaambia na nawahakikishia Yanga kwa Tanzania hii ya, sio Tanzania peke yake, hata tunaweza kushiriki mashindano ya kimataifa. Yanga tofungwa na timu aina yoyote, hiyo tulitambue. Hii ndio Yanga yetu. Yanga iko imara, Yanga iko vizuri, Yanga iko safi, Yanga na wachezaji wenye brandi, Yanga na wachezaji wako TBS, Yanga wako safi, na nawahakikishia wana wote wa Dar es Salaam Young Africans tarehe 15 pale ndani ya uwanja wa Jamhuri Dodoma, na kuapia mbele ya Mwenyezi Mungu. Hasira zangu baada ya kuamka hapa stadium, naenda kule kumsilimisha ule Dodoma Jiji pale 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 katika jiji ambalo safi, jiji ambalo sahihi, jiji ambalo linahitajika. Naenda kumsilimisha Sichi na goli mbili, na nategemea kaja vipi, na nahakikisha kabisa kwamba hapa kwanza mimi niwaambieni, sisi leo tulikuwa kwenye matembezi. Niwaambie, sisi leo tulikuwa kwenye matembezi, sababu hakika tuna ubingwa tayari, ushafanikiwa tayari. Hapa tumekuja kutembea. Kwa ndio maana ndugu yetu amekuja kwa mikono nyuma, katuomba bana, baba nisaidie ndugu yangu nashuka, ndio hivyo matatizo mimi nifanye nini hapa? Ah, unashuka eh, kwa hiyo tufanyeje? Ah, acha tu hata kidogo kisulusulu sio mbaya kabisa. Ah, sawa. Lakini sasa nitasulu na wewe, lakini wewe utashuka tu. Kwa hiyo niwaambie kwamba leo ndio sherehe yao. Tanzania Prisons wanashuka daraja. Baba ni baba, huwezi kumdharau baba yako. Toto mudogo yake mina pioyo, toto mudogo yake mina pioyo, ile michezo anoicheza Prison Yanga tushamaliza, hata mfanye nini, sisi ndo Yanga. Yani mwe sehemu aina yote, Yanga ubingwa tushachukua. Tuchohitaji kwamba utufuate kwa kutomba msamaha kwamba leo unataka kusuluhu na mimi, lakini mtashuka daraja. Asanteni sana waandishi.